Chao mwanangu, huo ndio ukweli na huwezi kuubadilisha. Mimi mtu mzima, ninapima mambo kiutu uzima pia. Yule mtoto anakupenda mwanangu, na anakupenda kwa dhati ya moyo wake. Isipokuwa mama yake alikuchukia, hakutaka uwe na mtoto wake, na ndio maana akakusababishia hili. Sasa usibebe makosa ya huyo mama ukayarudisha pia kwa huyu mtoto wake. Huyo mama amekukosea, lakini kumbuka huyu mtoto ni mtu ambaye anakujali sana mwanangu. Hebu msamehe na kuomba. Tufanye nimemsamehe, lakini sitaki tena kumsogelea maishani mwangu. Sitaki mama. Hapana. Kwa namna hiyo utakuwa hujamsamehe bado. Msamehe, lakini pia mpe nafasi nyingine ya kuwa karibu naye. Naamini mwanangu, yule kijana atakusaidia kama alivyoahidi yeye mwenyewe kwamba yuko radhi kwa ajili ya jambo lolote na yuko tayari kufanya lolote. Unajua yale yalikuwa maneno mazito sana yanayomaanisha. Kiukweli mama, hapo ndo itakuwa mwisho wangu. Nitachoweza mimi ni kuishia kumsamehe, lakini sio kumrudisha tena kwenye maisha yangu mama. Mimi nimekuwa kipofu, sioni. Yeye anaona, na ndo amenisababishia matatizo. Mama yake amenidhuru kisa yeye. Kwa nini niwe naye tena karibu? Mimi nimemsamehe mama, lakini siwezi kuwa naye karibu. Nitajisikia vibaya. Nimepoteza kuona, yeye anaona. Sasa mambo si ndo hayo? Ndio nini sasa ulivyokuwa umenivalia ile mivinyago yako na nguo za Christmas? Achaga ujinga bwana. Ehe, aya, nipe taarifa sasa. Tunaanzia wapi? Kila kitu kinakwenda vizuri sana Masha my love. Unajua tulivyoachana pale, mimi nilienda kwa mama Deriki nilivyokuomba muda kidogo, nikaenda kufanya upekuzi wangu naojua kwa sababu ananiamini. Nimefanikiwa kupata karatasi mbili dokumenti. Moja imeandikwa wosia wa marehemu na nyingine sijui imeandikwa Kiingereza Kiingereza, ile imenichanganya. Mkude, umefanikiwa kupata hivyo vitu? Jamani, ndio maana nakupenda Mkude, uko active. Yaani unaga mambo ya kudelay delay. Ukipewa mchongo unauchonga unachongoka. Nimekukubali. Yaani wewe leo nakwambia utaikeshea. Nitakupa tena hadi ufurahi mwenyewe. Umenikosha roho yangu jamani. Masha my love, na wewe unapenda kuaidia na vitu vya kuchanganya na ubongo. Kwa hiyo nataka kuniambia leo hapa ndani hapalaliki, kitanda cha moto, moto juu ya moto. Sasa kwa kuwa nami umenipa ahadi nzuri, nami nikuahidi kuwa nitaenda kukuchukulia midokumenti yote, yani hadi mikaratasi karatasi isiyoeleweka nitakubebea nikuletea ukabwegewe mwenyewe huku. Hapo takometisha Mkude, na nikuahidi upendo wangu kwako umeongezeka maradufu. Lakini kwani we hiyo mikaratasi una shida nayo ya namna gani namna gani? Tusije kupanga mipango Masha my love, alafu baadaye ukanigeuka. We unajua umesoma soma, mimi mwenzako sielewi kitu chochote. Mtu asiyesoma akili zake unajua rahisi kutapeliwa. Sasa naomba tuwekane sawa sawa na umakini na utaratibu ufuatiliwe, tusije kugeuka na huko mbele mbele. Masha my love, mapenzi yataingia sumu. Sasa ni nani atakuwa ameingia humu na kufungua drawer zangu na kutafuta documents zangu muhimu? Mbona kuna baadhi ya documents sizioni? Ina maana Derrick anataka kuanza kunichunguza ili aje kuniharibia mipango yangu. Katika hili sintajali kama ni mtoto wangu, nitapambana na yeye. Kwa nini achukue karatasi ya wosia? Na kwa nini achukue baadhi ya nyaraka zilizoandikwa na marehemu na ikiwa mimi nilizigushi?
Kimsingi, kama umefanikiwa kupata hizo nyaraka mbili, basi kazi yetu imeshafika ukingoni kabisa. Kilichosalia hapo ni lazima Mama Derrick afunguliwe kesi na afikishwe mahakamani ili akajibu tuhuma zinazomkabili.
Ndiyo, na nitahakikisha yule mama mshenzi, mama mdhalimu hawezi kupata nafasi ya kutoka kwenye hii kesi. Lazima nirudishe mali za wazazi wangu, lakini zaidi ni lazima nilipe kisasi. Huyu mwanamke lazima akakae gerezani miaka yake yote. Ningetamani hata apewe adhabu ya kunyongwa.
Vizuri. Jambo la msingi ni kuhakikisha wanakuwa makini kwenye kila hatua, kwani Mama Derrick anazo njia nyingi sana za kukwepa mitego.
Mama Derrick, vipi? Mbona wima wima shogangu? Ungekaa kwanza walau tuongee, manake hivyo ulivyosimama hadi mwenzako unahisi unanyonya damu. Ah, we acha tu shogangu. Unadhani nina hata nguvu ya kukaa basi? Mwenzako mambo yameniendea kombo, sielewi hata kidogo. Yaani kuna mtu amechukua document fulani hivi nyumbani, sielewi ni kwa nini amechukua. Alafu document zenyewe zote zinazohusu masuala ya msiba wa mume wangu. Yaani sijui nini kinaendelea, nimechanganyikiwa kwa kweli. Ah, namwaza Derrick, kuna muda namwaza sijui nani. Shoga yangu, hukomi, huchoki. Ulimwengu huu tuliokuwa nao bado unahangaika na hela za bure, mali za bure. Hizo vitu hamna sasa hivi. Umeona mwenzo nimeamua kujiajiri, kila kitu kilifeli. Na kampuni yangu nakopesha hela, inaitwa Chupi Mkononi. Nakwambia kukopesha hela ndio mpango mzima. Mtu anakopa laki, analipa laki na nusu. Wewe unasubiri hela, yeye ndo anaenda kupambana, anajua mwenyewe ataitoa wapi. Sitaki tena hayo mambo. Udugu, tusiachane wakati wa kipindi kigumu jamani. Yaani leo hii ndo unaniacha kwa sababu tu eti mambo yameenda ovyo, Madam Judy. Huo sio udugu, huo sio umoja, umoja wa kina mama UWT. Nisikilize shogangu, mimi nawe kitu kimoja, nataka unipe kampani kipindi hiki. We mama, usitake kunitia ubaya. Kampani inaweza kukupa mimi, labda nikukopeshe hela. Nikukopeshe hela kwenye kampuni yangu, ukikwama njoo. Lakini mambo hayo sitaki, yalonkuta anatosha. Mwenzako nimemuua mtu Zinduna, nilimuua kwa sababu ya mali. Mtu kafufuka, kanitokea tena na lisula kama mamba. He, leo nataka kunirudisha kwenye mambo yako ya heka heka. Sitaki, sitaki tena. Mwenzio mjasiriamali. Wanawake na kujiajiri, wanawake na maendeleo. Tufanye kazi tusonge mbele. Ujinga ujinga kutaka vitu vya bure bure tu. Leo hiyo na kunshushua na nshushua kama sio tuliokuwa tunapanga mipango pamoja. Kweli nimeamini likukute ukalale nalo mbele, hakuna hata kukupa pole. Dunia hii ya sasa hivi ukipata tatizo lako